Timu ya Yanga Sports Club dakika chache zilizopita imetangaza rasmi kuachana na mchezaji wake winga machachali kabisa anayefahamika kwa majina ya Dickson Ambundo. Tunatambua kwa hivi sasa Yanga wanaendelea kutoa thank you kwa wachezaji wake wakiwa wanaendelea kuimarisha kikosi chao ambacho wanakwenda kuitumia kwenye msimu ujao. Hivyo wakati wanaelekea dirisha la usajili, wako wachezaji ambao wanaachwa, lakini wapo wachezaji ambao wengine watakwenda kuingia kwenye kikosi. Kwa hiyo sasa leo hii rasmi wametangaza kuachana na Dickson Ambundo baada ya kukaa misimu miwili kuwa na timu hiyo tangu alipokuwa kujiunga na timu hiyo naye toka alipokuwa akifanya mazungumzo nayo kutoka Dodoma Jiji FC. Sasa Dickson Ambundo yeye kuondoka hii leo Yanga na kuwa mchezaji wa tatu kuondoka ndani ya kikosi hicho kutokana na kikosi hicho msimu uliopita baada ya kiungo Mzanzibar Faisal Salum Abdalla ambaye amekwisha kutambulishwa Azam FC, lakini pia ameondoka mwingine Tuisila Kisinda Mkongo, na yeye sasa anakuwa rasmi wa tatu. Kwenye taarifa yao wamesema tunamshukuru Ambundo kwa mchango wake katika kipindi chote ambacho alikuwa nasi na tunamtakia kila laheri katika maisha yake mapya nje ya Young Africans Sports Club. Hiyo ndio taarifa ambayo imechapishwa na hivyo tayari Yanga imeachana na lakini wakati pia inaachana na wachezaji hao, tayari Yanga amekwisha kumwacha kocha wake mkuu Mtunisia Nasreddine Nabi na kocha wa makipa Brazil Milton Neonif. Sasa hivi fagio linaendelea. Tuambie kwa kweli, nani unatamani kwa Yanga apewe thank you, lakini nani unatamani abaki kwa ajili ya kuboresha vyema kikosi chao kwenye msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia mechi nyingine ama ligi nyingine ambazo wanakwenda kushiriki hapo siku zinazofuata. Lakini kwa hivi sasa Tanzania neno thank you limekuwa likitamba sana, wachezaji mbalimbali, lakini pia benchi la ufundi, maneno hayo yamekuwa yakiwakuta huku timu zikiwa zinafanya usafi ama zinapitisha lile fagio. Wamefanya hivyo Azam FC, wamefanya hivyo Yanga, lakini pia wamefanya Simba na timu nyingine ambazo zinaendelea kufanya hivyo wakiwa wanafanya maboresho ya kikosi chao.